Kwa hiyo leo tunataka kuzindua maombi haya, na mimi nimekuwa na kawaida si tu kumwomba Mungu neno la mwaka, lakini pia nimekuwa na kawaida ya kumwomba Mungu anatuongozaje, anatupa dira gani ya maombi yenyewe tunavyotaka kuomba. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Na Mungu amenipa jambo moja ni kwamba Mungu anatuingiza katika mbadilishano wa kiroho. Mbadilishano kwa maana kwamba mabaya nafasi yake inachukuliwa na mema. Neno ambalo lilikuja kwangu lilikuwa linatumia jambo fulani badala ya jambo fulani, jambo fulani badala ya jambo fulani, furaha badala ya huzuni, amani badala ya vita. Haleluya. Utukufu badala ya aibu, na mengine mengi mengi namna hiyo. Jina la Bwana abarikiwe. Lakini pia amesema kwamba tukimtukuza na yeye atatutukuza. Sasa hilo litakuwa linaingia tu tunapoenda kuombea agenda mbalimbali, lakini hasa nataka tuende kwenye lile lililoandikwa katika kitabu cha Isaya sura 61. Ulishike sana hilo, uyashike maneno hayo. Mara nyingi sana nimekuwa nikiwakumbusha kwamba watu tumekuwa tukishika sentensi moja imeandikwa ubaoni ya neno la mwaka, hatuzingatii mambo Mungu amezungumza tukiwa tunaomba, ambayo ni ya muhimu sana sana. Haleluya. Kwa mfano, sina hakika kama kuna wengi walizingatia mwaka 2019 kwamba Mungu alizungumza habari ya kubadilisha puri kuwa Purimu, na wakatembea nayo jambo hilo kwenye maisha yao wakilifuatilia utimilifu wake. Kwa sababu hilo ndio neno la wakati nafungua maombi tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka jana, ndilo nililosema, ndilo Mungu alikuwa ameniambia. Najua watu wametembea na mwaka wa maajabu, lakini sina hakika kama kuna wengi wamekumbuka puri kuwa Purimu, ambalo ndio neno liliongoza maombi. Jina la Bwana barikiwe. Sina hakika kama kuna wengi walikumbuka habari ya kiriba kipya na utukufu mpya, utendaji mpya ndani ya kiriba kipya. Sina hakika kama kuna watu walikumbuka kutembea na hayo maneno. Hayo ni maneno Mungu alizungumza tukiwa tunaendelea na maombi. Haleluya. Haleluya. Kwa naomba ninaposema maneno haya yote ninayosema, usisubiri na tarehe moja. Haya maneno yote yanazungumza ni maneno ya Mungu anayotupa kutupa kutembea kwayo, na yataenda kutuongoza mwaka unavyoendelea. Jina la Bwana barikiwe. Japo kwa kutakuweko na neno moja, huwezi kuandika kama ukurasa kwenye kitambaa kile. Unaandika tu sentensi moja ambayo inakuwa ndani mwake imebeba yote. Haleluya. Huwezi kuandika maneno yote kwenye kama ukurasa kwenye kitambaa kidogo kile. Lakini muwe mnazingatia maneno yote yanayozungumza. Wakati huu ni wakati maalum sana kwa kanisa hili. Na mimi nilisema kama hakuna sababu ya lazima kusafiri, ikishafika Disemba kama hivi hakuna safari yoyote. Siendi popote, nakuwa hapa kwa sababu najua ni wakati muhimu sana kwangu mimi kukaa na kanisa ili kulibariki. Haleluya. Ili kusikia Mungu ananiambia nini kwa ajili ya kanisa na kwa ajili ya kuvuka mwaka. Nataka mimi mwenyewe kama mtumishi wa Mungu ambaye Mungu ameniamini kuwepo kwenye madhabahu, niwepo pamoja na kanisa, nilivushe kanisa kutoka mwaka mmoja kwenda mwaka mwingine. Kwa sababu najua kuvuka mwaka kunamaanisha kuvuka vitu vingi sana. Si swala la kubadilisha tarehe peke yake. Katika ulimwengu wa roho kuvuka mwaka kunamaanisha kuvuka vitu vingi sana. Na mtu asipofanikiwa kuvuka mwaka vizuri, maana yake kuna vitu asipokuwa makini vinaweza kuwa vinaenda kutembea naye mwaka mmoja hadi mwingine. Jina la Bwana barikiwe. Kwa kuvuka mwaka ni jambo la muhimu sana. Na mimi nilisema sitoki hapa mpaka nihakikishe tumekaa pamoja na kanisa, na mimi nimedumu madhabahuni kuhakikisha kwamba naliongoza kanisa katika kuvuka mwaka, huku nikiendelea kulibariki kwa jina la Bwana.
Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Unaomba wakati kama huu, kwanza usipende kutokuja kunisikiliza, kwa sababu wakati wote hujui, na mimi nakuwa kwenye maombi muda wote, na hakuna siku inayopangwa kwamba leo ndio Mungu atanipa jambo fulani. Wakati mwingine Mungu ananipa mambo mapya kabisa, wakati mwingine anakuwa ni maombi tu kama maombi, lakini kuna siku nyingine Mungu ananiambia kitu maalum sana. Kwa mfano, siku ile aliponipa jambo la kiriba, nilikuwa pale, ilikuwa katikati ya maombi, sikumbuki ilikuwa siku ya ngapi. Mungu akaniambia niwaambie kwamba anataka kufanya mambo mapya kwenye maisha yetu, lakini tujihadhari kwamba na kutambua kwamba hataweka divai mpya kwenye kiriba cha zamani. Kwa hiyo akawa anataka kila mtu adhamire kufanya mabadiliko kabisa kwenye maisha yake na kwenye maeneo mbalimbali ya maisha yake ya kiroho, ili Mungu aachilie ndani mwake vitu vipya na kwenye maisha yake vitu vipya. Jina la Bwana barikiwe. Lile halikuwa sehemu ya maombi, ilikuwa ni sehemu ya jumbe Mungu anazungumza na mimi kuliambia kanisa wakati anapotuandaa kuvuka mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kujitahidi kuwepo kila siku ni muhimu sana, kwa sababu unaweza kuflow vizuri, unaweza kutirika vizuri kwa namna Mungu anavyotupeleka. Haleluya. Haleluya. Isaya sura 61 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 9, tasoma maneno hayo. Biblia inasema, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuwaagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu. Hiyo ndio tunaita spiritual exchange. Mungu anafanya taji ya maua badala kila kitu. Kuna kitu Mungu anataka tunapoomba tushike jambo hilo, kwamba tunaomba lakini kuna neno juu yetu kwamba Mungu tunapoomba anafanya mbadala. Kuna vitu vitabadilishwa kwenye nafasi, viondoke ili vingine vya kimungu viingie mahali pake. Jina la Bwana barikiwe. Badala ya taji badala ya majivu, taji ya maua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na halafu mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Nao watajenga mahali pale palipoharibiwa, watapainua mahali palipokuwa ukiwa zamani. Watatengeneza miji iliyoharibiwa, mahali palipoachwa kizazi baada ya kizazi. Na wageni watasimama na kulisha makundi yenu, na watu wa kabila nyingine watakuwa wakulima wenu na watunzaji wa mizabibu yenu. Bali ninyi mtaitwa makuhani wa Bwana, watu watawaiteni wahudumu wa Mungu wetu. Mtakula utajiri wa mataifa na kujisifia utukufu wao. Badala ya aibu mtapata maradufu, na badala ya fedheha wataifurahia sehemu yao. Basi katika nchi yao watamiliki maradufu, furaha yao itakuwa ya milele. Maana mimi Bwana naipenda hukumu ya haki, na uchukia wivi na uovu, nami nitawalipa malipo katika kweli, nitaagana nao agano la milele. Na kizazi chao kitajulikana katika mataifa, na uzao wao katika kabila za watu. Wote waonao watakiri ya kuwa wao ni kizazi kilichobarikiwa na Bwana. Jina la Bwana abarikiwe. Jina la Bwana abarikiwe. Kwa kuwa nikimuomba Mungu anipe dira ya maombi hayo, Jambo lilikuja kama nilivyosema moyoni mwangu, ni jambo hili la badala. Badala ya aibu, badala ya maombolezo, badala ya maumivu, badala, badala, badala. Mungu anazungumza habari ya kuleta kitu kingine, kuleta kitu kingine, kitu kipya, kitu cha tofauti, kitu cha kimungu, badala ya kile kilichokuwepo. Shangilie Bwana. Haleluya, haleluya. Lakini jambo nataka tunapoingia kwenye maombi ya jioni ya leo, kuna mambo mengi hatuwezi kuyasema yote kwa siku moja, lakini jambo ambalo nataka katika siku ya leo tulipe nafasi kwenye maombi ya jioni ya leo ni hili lililoandikwa katika mstari wa 4 na lile liko katika mstari wa 7. Mstari wa 4 anasema, nao watapajenga mahali pale palipoharibiwa, watapainua mahali palipokuwa ukiwa zamani, watatengeneza miji iliyoharibiwa mahali palipoachwa kizazi baada ya kizazi. Mstari wa 7, badala ya aibu mtapata maradufu, na badala ya fedheha watafurahia sehemu yao. Basi katika nchi yao watamiliki maradufu, furaha yao itakuwa ya milele. Jina la Bwana libarikiwe. Tunapoomba jioni ya leo, kuna neema Mungu ameiahidi. Wiki chache nilikuwa nafundisha maombi, nikasema hakuna jambo zuri kuomba maombi ambayo yanakubaliana na kile ambacho kiko kwenye agenda ya Mungu. Kile ambacho Mungu anapokuwa anakuwazia na kukuombea, Kristo anapokuombea kwenye upande wa kuume wa Baba kwenye kiti cha enzi, na wewe anakushirikisha ufunuo wa jambo lile, wa agenda ile. Jina la Bwana abarikiwe. Leo hii tunapotaka kuvuka mwaka, nataka tunapozindua maombi haya tuombe neema kwanza ya kuweza kuomba sawasawa na agenda ya Mungu kwa ajili ya kanisa hili, kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya familia yetu, na kwa ajili ya nchi yetu, kwa ajili ya kazi zetu, na kwa ajili ya huduma yetu, na yote yanayohusu kwa ujumla, yanayotuhusu kwa ujumla. Jina la Bwana barikiwe. Na katika agenda hiyo Mungu ameshaonyesha kuna neema ambayo ndio nataka tuiombe leo. Neema ya kukuwezesha wewe, sema mimi. Neema ya kukuwezesha wewe, Mungu kukupaka mafuta na kukutumia. Mambo yalikuwa yameharibika, Mungu atakupa neema ya kuyatengeneza katika jina la Yesu. Marekebisho ya kiroho, mabadiliko ya kiroho. Mstari wa 4 anasema mahali palipokuwa pamebomoka zamani. Sasa utaanza kuangalia wapi palikuwa pamebomoka kwenye huduma yetu, kwenye kanisa letu. Wapi palibomoka kwenye familia yako? Wapi palibomoka kwenye ukoo wako? Wapi palibomoka kwenye shughuli zako? Wapi palibomoka kwenye maeneo mbalimbali? Maombi haya yatakuacha na neema ya kufanya mabadiliko mapya, na yatatokea kwa jina la Yesu. Na haitakuwa ya kutumia nguvu nyingi, lakini itakuwa ni neema. Anasema hivi, Roho wa Bwana yuko juu yangu. Huyo ni Mungu. Anatabiri habari za Yesu atakapokuja katika mwili. Maneno hayo yalitimia aliposema kwenye Luka sura ya 4. Lakini Isaya anasema Roho wa Bwana yuko juu yangu, amenitia mafuta kichwani pangu, nifanye mambo kadha, nifariji Waliao. Haleluya. Na mengine yameorodheshwa pale. Mwisho anasema nitangaze mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu. Niwaagizie watu mataji ya maua badala ya majivu. Haleluya. Mafuta ya furaha badala ya roho, badala ya maombolezo. Mafuta ya furaha badala ya maombolezo. Vazi la sifa badala ya roho nzito. Halafu anasema ili, sema ili. Hayo ya kwanza ni Mungu anafanya. Na mimi naamini ndio maana ameleta jambo hili. Hiyo ni yeye anafanya. Lakini afanya ili sasa mimi na wewe, ili mimi na wewe tugeuke kuwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili afanyeje? Atukuzwe. Miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Mstari wa 8 anasema tukishakuwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe, ndani mwetu kutakuwa na uwezo wa kuanza kufanya mambo. Haleluya. Haleluya. Anasema mambo yalikuwa yameharibika hayataendelea kuwa yameharibika tena. Watapajenga kwa kuwa amekuwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Watapajenga, maana yake natia uwezo ndani mwao, natia uwezo ndani ya neno la kinywa chao, natia mamlaka ya kiroho ndani mwao, natia ufahamu wa akili za kimungu ndani yao. Kama namna kufanya biashara ziende zinyoke, ilikuwa shetani kama alikuwa amefunga ufahamu, utafunguka kwa sababu lazima mahali palipobomoka kwenye eneo la biashara patajengwa tena kwa jina la Yesu. Patajengwa tena kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Kama kuna mambo ambayo ulishajua ya kwamba hutaweza, neema ya kufanya uweze imo, kwa sababu amesema atakufanya uwe mahali ya kujenga mahali palipobomoka na kutengeneza mahali palikuwa ukiwa zamani. Zamani hapakuwa na afya, afya itarudi kwa jina la Yesu. Zamani palikuwa hapana akili nzuri, akili itarudi kwa jina la Yesu. Zamani palikuwa hapana amani, amani itarudi kwa jina la Yesu. Zamani palikuwa hapana heshima, heshima itakuja kwa jina la Yesu. Zamani ulikuwa upati hela, hela utaanza kupata kwa jina la Yesu. Zamani watu walikuwa hawakuthamini, wataanza kukuthamini kwa jina la Yesu. Mungu analeta kitu kinachoitwa kuleta, kutengeneza mahali palipokuwa pameharibika na kupajenga mahali palipokuwa ukiwa zamani. Kama umenielewa, jioni hii nataka tuingie kwenye maombi. Kwanza kama nilivyosema, tuombe neema. Kusiweko na uchovu, kusiweko na kukosa laini ya kiroho. Tuombe neema siku zote, tuflow katika laini ya kiroho, katika laini ya Roho Mtakatifu. Lakini tuombe ya kwamba mafuta haya aliyosema yanayoleta mbadilishano wa kiroho, wewe uyapokee kuanzia leo tarehe ya kwanza kwa jina la Yesu, na yamiminike kwenye hii madhabahu kuanzia leo tarehe ya kwanza kwa jina la Yesu. Najua kuna watu hawako kwenye ibada hii na wengine hawataweza kuwa nakuja kwenye ibada hii kwa sababu ya kazi zao, lakini hata wakija saa 1 tumemaliza ibada, mafuta hayo ya mbadilishano wa kiroho watayakuta yapo madhabahuni na wataomba katika hayo, na bado watawasaidia, watakwenda na neema ya mbadilishano wa kiroho, spiritual exchange, kwa jina la Yesu yatakuwepo. Kwa tunapoomba tuombe Mungu akufanye kuwa wa kwanza kupokea mafuta hayo Kwa jina la Yesu Kristo. Akufanye kuwa wa kwanza kupokea mafuta hayo. Wewe unajua ni mambo gani ambayo kwa kweli yanahitaji mbadala, na mambo yaliyokuwa yanahitaji mbadala yatapata mbadala kwa jina la Yesu. Mambo gani yanahitaji kubadilishwa? Yaliyokuwa yanahitaji kubadilishwa yatabadilishwa kwa jina la Yesu, na mtashangaa. Jina la Bwana abarikiwe. Akupe neema wewe kwa sababu ya mafuta hayo. Utakapoondoka hapa kurudi kwenye maisha yako ya siku kwa siku, neema itakayokuwepo itakuwa inakufanya kana kwamba unajenga mahali palikuwa pameharibika. Unaanza kuona upya unavyotokea, pengine kwa utendaji ule ule kama unavyofanya siku zote, lakini neema sio ya siku zote, akili sio ya siku zote, utendaji sio wa siku zote, baraka si ya siku zote. Mengine utakuwa unatamka mambo yanakuwa kwa sababu nguvu ya neno la kinywa chako si ile ya siku zote, itakuwa ni nguvu imeongezeka. Jina la Bwana barikiwe. Kuweko na neema hiyo. Kwa hiyo tunapoomba tuanze kuomba nguvu hiyo ya mbadilishano wa kiroho iwe halisi kuanzia leo jioni kwenye maombi, iwepo juu ya maisha yetu, kwenye madhabahu yetu, lakini itembee pamoja na sisi kwenye utendaji wetu sasa, kuanzia sasa, na itatuandama mpaka 2020. Tembee na sisi hadi 2020. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na uanze kuona mambo unayoyasema yabadilike. Ndio maana nimesema mstari wa 7, badala ya sasa pale umeandika badala ya aibu, unaweza kuweka kwenye listi wewe. Haleluya. Hayo ni maombi ya jioni ya leo. Vitu gani unataka badala ya hicho kiwe kipi? Badala ya hiki kiwe kipi? Badala ya kipi kiwe kipi? Badala ya kipi kiwe kipi? Mmenielewa vizuri watu wa Mungu? Wangapi wamenielewa vizuri? Haleluya. Mungu akubariki sana. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Haleluya. Naomba waimbaji mje hapa mbele. Kama kuna mambo naona hayakuwa sawa kabla ya tarehe ya leo katika mahusiano yako na Mungu, kabla hujaingia kwenye maombi, tukishaabudu pamoja na waimbaji hawa, tumia nafasi ya dakika chache kumwambia Bwana akurehemu, kuweko na mwanzo mwingine pamoja na wewe. Mungu amemaliza kutuambia kwamba mkinitukuza na mimi nitawatukuza. Kama kuna maeneo ulikuwa unaona kabisa namna yako ya kufanya mambo na kuishi ilikuwa haimpi Mungu utukufu, mwambie Bwana nisaidie, nisamehe, nataka kuanza kuishi maisha ambayo utapata utukufu, ili na mimi pia unitukuze kama ulivyosema. Jina la Bwana barikiwe. Haleluya.